Hey, karibu mpenzi mtazamaji na uweze kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Songea kunako uwanja wa Majimaji Stadium ambapo inakutanisha dabi ya Dar es Salaam, nikimaanisha Kinondoni dhidi ya Dar Young Africans, ambayo hii ni dabi ya Dar es Salaam, lakini leo inaenda kukutanishwa hapa katika mkoa wa Songea. Mechi hii ni muhimu sana kwa timu zote mbili ambazo zinaenda kukutana leo katika ligi ya Tanzania Bara, nikimaanisha kwamba NBC League ambayo ni mdhamini mpya huyu ambaye ameweza kujiunga na ligi yetu, na imekuwa vijambo zuri sana kumwona mdhamini kama huyu anaweza kuunga mkono michezo katika nchi yetu. Na kama bado hujasubscribe unaweza kufuatilia matangazo moja kwa moja kupitia chaneli yetu, basi bonyeza maneno mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification pale tunapodrop habari zetu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja, na haraka haraka niende nikutajie kikosi ambacho kinaanza leo kati ya KMC dhidi ya Dar Young Africans. Ambayo mechi hii ni ya ligi kuu ya Tanzania. Nianze haraka haraka kwa kikosi ambayo ni wenyeji wa michuano hii au wenyeji kwa mechi hii ya leo, nikimaanisha kwamba KMC ambao wenyewe leo wako nyumbani na wanatupa karata yao nyingine tena baada ya kupoteza kule katika mkoa wa Arusha ambapo walienda kupoteza dhidi ya Polisi. Niseme kwamba mechi hii kwa KMC ni kubwa sana na mechi muhimu sana kwa sababu ni mechi ambayo inaenda kuwa boost kutoka pale walipo na kuwaongeza juu kidogo. Kama tunavyofahamu wametoka kupoteza mechi kwa mabao mawili dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini mechi hii ni muhimu pia kwa Yanga kwa sababu inaweza ikawa boost na wenyewe wakapanda juu zaidi au wakang'ang'ania katika namba moja pale kama vile jinsi walivyo hawajapoteza mechi hata moja. Kwa haraka haraka basi nikutajie kikosi ambacho kinaanza hivi leo, nikizungumzia kikosi cha timu mwenyeji ambaye ni KMC FC ambayo ni Kino Boys. Hao Kino Boys ni wabaya sana pale wanapokutana na timu kubwa kama Yanga pamoja na Simba. Kwa haraka haraka nikutajie tu kikosi cha KMC ambacho kimejaliwa na wachezaji wa Kongo, wachezaji wazoefu wengi katika kikosi hichi. Nikizungumzia goalkeeper ambaye ni captain wa timu hii Juma Kaseja, ambaye yeye ameweza kucheza katika klabu zote kubwa ambazo unazifahamu hapa Tanzania, tukizungumzia Simba pamoja na Yanga. Huyu ni goalkeeper ambaye anaanza hivi leo na ni captain wa KMC, na hivi sasa ni msimu kama wa 4 hivi anaweza kuwepo katika kikosi hichi cha KMC. Lakini namba 2 tunaye Kelvin Digiri ambaye yeye anashika katika nafasi ya beki wa pembeni. Ni kibeki mzuri sana, kijana ambaye anaonyesha uwezo mkubwa sana. Namba 3 ni Ali Ramadhani ambaye huyu ni namba 3 kunako klabu ya KMC. Namba 4 ni Ismail Gambo. Namba 5 ni Andrew Vincent Chikupe. Kama tunamfahamu Chikupe ameweza kucheza katika klabu ya Yanga pamoja na KMC na hivi sasa yupo katika klabu ya KMC. Lakini tunakumbuka kipindi kile anatoka Mtibwa kuelekea Yanga alikuwa na kiwango kikubwa sana na alienda kudhihirisha kiwango chake katika klabu ya Yanga na hivi sasa yupo katika klabu ya KMC ambaye pia anaonyesha kiwango kikubwa kiasi kwamba ameweza kuaminiwa na kocha mpaka sasa hivi anaaminika katika kikosi hicho. Lakini pia tunaye namba 6 ambaye ni Hassani Kapalata ambaye yeye ameweza kudumu katika kikosi hichi na ameonyesha uweledi na ameweza kuonyesha jeuri pamoja na uwezo mkubwa sana ambao anaweza kuonesha. Winga wa namba 7 tunazungumzia ni Kennedy Ali ambaye amefanya vizuri katika misimu mingi sana na tumeona kipaji chake kikubwa sana. Lakini namba 8 ni Awesu Awesu. Hakuna mtu ambaye hamfahamu Awesu Awesu ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Azam, japokuwa mambo yalikuwa sio mazuri sana, lakini kwa uwezo wake tunamfahamu vizuri na jitihada zote ambazo ameweza kuzifanya katika klabu ya Azam. Lakini namba 9 tunaye Idi Kipagwile ambaye yeye ametoka katika klabu ya Azam pia ambaye anafanya vizuri pia katika klabu hiyo. Lakini namba 10 ni Charles Ilafia ambaye yeye pia ni kijana ambaye anaonyesha uwezo mkubwa sana. Namba 11 ni Emmanuel Mvuyekure ambaye yeye yuko vizuri pia mpaka anaweza kuaminiwa katika klabu, katika kikosi cha kwanza cha KMC. Aha, tuende haraka haraka tukaangalie na substitution ambazo wanazo KMC katika mechi hii ya leo. Wa kwanza ni Sudi Dongola, wa tatu ni Masud Abdallah, wa nne ni Dickson Kibabage, wa tano ni Hassani Kabadu, wa sita ni Mateo, na wa saba ni Miraji Athman, wa nane ni Abduli Hilari, wa tisa ni Jini, wa 10 ni Hassani Kesi ambaye yeye aliweza kutoka katika klabu ya Yanga na aliweza kuelekea Zambia na kufanya vizuri katika vilabu Vankana na vilabu vya huko nchini Zambia. Lakini kwa haraka haraka tu nikwambie kwamba mechi hii ya leo ni muhimu sana kwa klabu ya Yanga, ndio maana wameweza kuweka full mziki na wanahitaji pointi 3 ili waweze kuendelea kutafuta taji lao lingine la ligi kuu Tanzania bara. Kwa haraka haraka nikakutajia kikosi ambacho ni cha Yanga kwa mechi hii ya leo dhidi ya KMC. Namba 1 kama kawaida, namba 1 wa Young Africans kwa hivi sasa ni Djigui Diarra ambaye yeye anacheza katika timu ya taifa ya Mali, lakini anaweza kuaminika katika klabu hii ya Yanga. Namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Juma, namba 4 ni Dickson Job ambaye yeye ni beki ambaye anafanya vizuri sana kunako klabu ya Yanga. Lakini namba 5 ni Bakari Mwamnyeto ambaye pia ameweza kuaminika katika klabu ya taifa ya Tanzania, pia katika klabu yake ya Yanga. Namba 6 ni Aucho, namba 7 ni Faridi Musa, namba 8 ni Yakuba pamoja na Faisal. Sorry, namba 8 ni Faisal, namba 10 ni Yakuba, namba 9 ni Mayele, namba 11 ni Jesus Moloko ambaye huyu ameweza kuziba pengo la Tuisila Kisinda katika kunako klabu hii ya Yanga na ameweza kufanya vizuri sana katika mechi ambazo zimepita. Kama tunafahamu, katika mechi iliyopita goli pekee la Moloko ambalo aliweza kulifunga dhidi ya Geita Gold ndio liliweza kuifanya Yanga ikiweza kutoka na pointi 3 muhimu katika mechi hiyo ambayo ilikuwepo na umuhimu sana wa katika kutafuta pointi 3 muhimu. Lakini pia katika substitution tunamuona Ramazan Kabwili ambaye ameweza kuaminiwa kabisa kukaa katika benchi hilo. Kuna Bryson, kuna Zawadi Mauya, kuna Abdalla Shaibu Ninja, kuna Paul Godfrey, kuna Deus Kaseke, kuna Nchimbi, kuna Yunus, pia kuna Heritier Makambo ambaye huyu ni substitution wa Mayele wa muda wote. Lakini pia nikwambie kwamba katika substitution kuna Mukoko Tonombe ambaye yeye ameweza kurudi baada ya kutumikia kadi nyekundu ambazo aliweza kuipata na anaanzia substitution. Lakini pia kuna Bangala ambaye leo ameanzia substitution, ameanzia nje na leo tunatarajia kumuona akionyesha kiwango kikubwa sana pale atapopata nafasi hii kunako mechi hii ya leo. Mechi hii ni ngumu sana, mechi nzuri sana ya kutazama na sio ya kukosa hata kidogo. Endelea kufuatilia chaneli yetu uweze kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Songea katika uwanja wa Majimaji Stadium.